Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali niweze kufika muda huyu siku ya leo na saa hii, mimi ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka katika mataifa tofauti, ni neema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema tu ili uweze kufika saa hii au siku hii ya leo ungali hai. Hatujatumia ujanja, mtoto wa Mungu, siyo fedha au siyo akili yetu, siyo siasa, lakini mimi ninaamini kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuiona siku ya leo. Hatujawazidi wala ambao wamekisha itwa marehemu, wamebadilisha majina yao. Kila mara ninasema wengi tumewaona tukiwasindikiza, tukipigiwa masimu. Wengi walikuwa, kuna ambao walikuwa watumishi wa Mungu, wafanya kazi wenzetu, viongozi wanaosimamia haki ya binadamu, lakini leo wamekwitwa marehemu. Sisi, mimi na wewe, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na tutengeneze maisha yetu tukijua na sisi safari yetu ni hiyo. Hatujafika lakini tunakaza mwendo, na tukijua kwamba hao sikuwa tulikuwa tunawazidi, sio kwamba sisi tulikuwa waadilifu kuwazidi, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Karibuni basi tumkaribishe Roho wa Mungu akatawale maombi yetu katika muda na saa hii, atawale neno lake, aje akatuongoze. Tunaenda kuomba ili Mungu anze pamoja nasi na amalize pamoja nasi kipindi hiki cha neno lake na maombi. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninasema asante kwa neema ambaye umetukabidhi kuiona siku ya leo, kutufikisha saa hii tungali hai. Baba, hatujatumia ujanja. Mimi ninaamini binafsi si ujanja nimetumia, sio kwamba nikuwa bora kuwazidi wengine, lakini ninaamini kwamba ni kwa neema yako, na msikilizaji wangu naamini kama ni kwa neema yako. Basi tunakurudisha shukurani, tunasema utukufu na heshima vikurudilie, e Mwenyezi Mungu. Na muda huu ninakusihi, e Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya kiti chako cha msalaba, ninanyenyekea niomba unioshe na unitakase unisafishe. Siwezi asogelea kiti chako cha enzi bila kuoshwa na kutakaswa. Nina imani na damu yako, damu yake yodondoka kutoka ruafuni mwako, kisima kisiyokauka ni damu yako Yesu Mesia. Nifinyange, nikanyage mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama mtumishi, mahala ambapo sikuwahudumia watoto wako kutoka taifa tofauti kama vile ulikusudia niweze kuwahudumia. Naomba nisafishe na unitakase na uniwezeshe tena kutimiza kile unachotaka nikitimize juu ya watoto wako. Nijaze hekima na utukufu wako. Endelea kunitakasa na kunisafisha. Nikanyange, nifinyange, siweze ngajificha mbele ya uso wako. Wewe Baba ulinitambua na kuniona kabla sijazaliwa, kabla ningali ndani ya tumbo la mama. Na ndio maana moyo wangu uko wazi mbele yako. Naomba nifue, nifinyange, nikanyage. Ninatamani kuwa na moyo kama wako Yesu. Ninatamani kufanana na wewe Yesu. Ulisema kabla uliumba binadamu, ulimuumba ukitaka kuwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Basi naomba endelea kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Asante kwa damu yako Yesu ya utakaso. Ninaomba tena uendelee kumtakasa mtu moto wako kutoka taifa tofauti.
Anajinyenyekesha na kuomba msamaha, muoshe, mutakase, mfinyange, musafishe, fua moyo wake, na moyo wake utakuwa mweupe kama vile mfuaji anavyofua. Fua mtoto wako wa kiume na kike kwa damu yake iliyotokea ruavuni, kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu. Uwaoshe watoto wako. Ulisema maombi ya wenye dhambi ni kelele, ili wanapokuja mbele zako wakiomba Baba, maombi yao wasikuwe kelele, lakini wakiwa wameoshwa kwa damu yako Yesu Mesia. Asante kwa kuwaosha na kuwatakasa wale wote wanaojinyenyekesha mbele ya kiti chako cha utukufu, kiti chako cha msalaba Bwana Yesu, ambapo umechomewa mkuki kwa ajili ili mimi na kila msikilizaji naye aweze kupona, kila binadamu apate wokovu. Tumepokea wokovu msalabani kwa kumwaga damu yako ya thamani inayoendelea kudondoka kama bomba. Basi asante Baba kwa kutuhurumia na kuturehemu. Naomba unijaze Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, awe juu yangu na kuniwezesha. Bwana, nimepiga magoti, nimesimama hapa kwa ajili ya neno lako. Ni huduma yako, nami ninaomba niwezeshe. Mimi nikuwe chombo, lakini wewe utende kama vile unavyotaka. Ninaomba kwa yale uliyoyaweka ndani ya midomo yangu, nisiyapunguze na tena nisiyaongeze. Ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Bwana, ninawaweka watoto wako kutoka katika pande nne za dunia. Ninaomba fungua mioyo yao, fungua kila mmoja anapoweza kupata ujumbe huu, uweze kumfariji, uweze kumuinua tena, uweze kumfuta machozi tena, na kuendelea kuomba na kujua kwamba Mungu wetu anatupenda, haujatuacha. Na ndio maana naomba neno hili liende kuwaamsha watoto wako, iwatie nguvu, iwafariji. Ni neno lako Bwana, najua kama utaenda kuwapa nguvu tena wale waliokuwa kwamba ameishiwa na nguvu. Asante, ninaamini Bwana. Naomba tanda neema juu yetu, zungusha malaika wako maeneo haya. Ninafunga milango yote ya kuzimu na ibilisi kasikie na wa malaika wake wote hawana mamlaka juu ya maombi haya katika muda na saa hii. Ninafunga milango yote ya kuzimu na utawala wote rikatakorokotaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliyo hai. Amina. Shalome mtoto wa Mungu, tena mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe ya maombi, nami ni kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliendelea kuzungumza kuhusu Roho Mtakatifu, juu ya Roho Mtakatifu. Aliendelea kuzungumza kuhusu vizuizi. Alisimamia sana, alisema mambo mengi zaidi, lakini nasema sana, aliongelea kuhusu uongo. Alisema uoga. Uoga ni jambo tena linalosababisha kwamba mtu asiweze kupokea huyu Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu tuliyopokea ni roho wa kututia nguvu na ujasiri, si roho wa kututia hofu, si roho wa kututia woga. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba hauweze mwenye woga kuweza kusema kwamba Roho wa Mungu sio wenye uoga. Roho wa Mungu kama maandiko yasemavyo, Roho mliompokea ni roho wenye nguvu, ni roho wenye upendo, ni roho wa ujasiri, kama maandiko anavyosema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari yule wa 7. Unaweza kusoma kaona kwamba roho tuliyopokea siyo roho wa kututia hofu na woga, lakini ni roho wa upendo, ni roho wa kutuweka kuwa wajasiri, roho wa kusimama imara. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, katika siku ya leo nami ninaendelea. Nataka kwa wale ambao katika muda na saa hii wako natoa machozi, wanalia, haijalishi uko katika shida na changamoto, lakini nina neno moja itapoweza kusaidia katika siku ya leo.
Wewe ambao umeishiwa na nguvu, tunajua Mungu ndiye anaowakaliza, anaowapa nguvu waliofifia, walioishiwa na nguvu. Inawezekana kulingana na changamoto uko unapitia, kulingana na magonjwa na matatizo na uko nayo, kulingana na shida ndani ya ndoa yako, kulingana na matatizo uko nayo, lakini leo kuna neno ambayo ninakuletea ili uweze kukufariji, ili endelee kukutia nguvu tena. Wewe ambao ulikuwa umepungukiwa na nguvu, wewe ambao ulikuwa unasema kwamba sitaomba tena, wewe ulikuwa unasema kwamba Mungu anisikie, nina ujumbe wako, nina ujumbe wako ili ujue Mungu wa Israeli, Mungu aliyowalinda, aliyowaahidia wana wa Israeli kama atawasaidia, aliyosema nyinyi ni wazao wa Abrahamu, wewe wazao wa Yakobo, ni watumishi niliomchagua, niliomteua, nitawasaidia, musiogope. Nawe ambaye umemtumaini Mwenyezi Mungu, wewe umemfanya Mungu kuwa Mungu wako, umempa nafasi ya kwanza, umemfanya Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiogope, usiogope. Haijalishi uko katika hali ngumu, haijalishi uko na magonjwa umeandikiwa karatasi, lakini endelea kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Yeye hapungukiwe na nguvu. Yeye ni yule yule alivyotenda zamani na ndivyo anatenda na sasa hivi kwa wale wanaomtegemea. Tumusifu Yesu Kristo. Basi naenda kusoma neno la Mungu itakapoweza kutusaidia katika siku ya leo. Ninatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41, nitasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sikizeni ewe Israeli mtumishi wangu, wewe Yakobo ambaye nimekuchagua, wewe mzao wa Abrahamu rafiki yangu, wewe niliyekuleta kutoka mwisho wa dunia, wewe niliyekuambia, wewe u mtumishi wangu, mimi sikukutupa bali nilikuchagua. Basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, mimi Mungu wako. Nitamarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena kututia moyo kwa wale ambao walikuwa wameishiwa na nguvu. Tunajua kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ndio Mungu wa milele. Ni Mungu ambaye yeye ndiye muumba wa kila kitu kama maandiko asemavyo. Kila tunavyoiona, kama unavyosoma Isaya, nabii Isaya hapo, nabii kitabu cha nabii Isaya 40, ukisoma mstari wa 28 unaweza kuona kwamba huyu Mungu ndio Mungu wa milele. Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani. Yeye hafifie, yeye haishiwe na nguvu. Yeye ni yule yule, haishiwe na nguvu na siku moja. Kazi zake ni za milele. Kwa nini unaogopa? Alikuwa anawaambia wana wa Israeli walikuwa katika changamoto na shida, lakini ilikuwa kwa sababu waliokuwa wana wa Israeli wanajitenga na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutenda uovu, kwa ajili ya kuenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumkana mtumishi wake Musa au watumishi wengine aliyokuwa amewateula Mwenyezi Mungu, na ikakuwa sababu ya kupata changamoto. Lakini Mungu anawaambia, inawezekana na wewe umekumeishiwa na nguvu, hata kuomba umeshindwa, hata kuomba umeshindwa kwa sababu ya changamoto, kwa sababu unaona kwamba umeishiwa na nguvu. Lakini huyu yeye aishiwe na nguvu, yeye ndiye anaowapa nguvu wale ambaye ambao wanakuwa wameishiwa na nguvu, anaweza kuwafifia, anawaongezea nguvu. Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele, yeye habadilike, yeye ni yule yule. Yeye anaweza kukuokoa, yeye anaweza kukuponya, yeye anaweza kukusaidia hapo mahakamani, yeye anaweza kuletea amani ndani ya ndoa yako, yeye anaweza kuleta tena usalama uchumba wako. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Yeye anasema wewe ni mtumishi wangu, wewe ndio uzao wa Abrahamu na Yakobo, wewe ambaye Mungu amekuteua, wewe ambaye umeitwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ulikubali kumfuata, umekubali kusema maisha yangu nimeukabidhi wewe Mwenyezi Mungu ukatawale. Usiogope, usiogope. Haijalishi uko katika changamoto namna gani, unaona mambo hayaende, unaona kuna shida ndani ya familia yako, magonjwa yameingia, unaona matatizo, inawezekana muda huyu hausimame, lakini Mungu anakuambia usiogope. Anachokuomba ni kimoja, tafakari juu ya moyo wako, samehe uliowakosea, tafakari yule uliyomkosea umsamehe, ukuwe tayari kumsamehe, kuwa tayari kumwambia Mungu, leo ninaweka agano pia pamoja na wewe, ninaomba kwe kiburi, nivue moyo wa kiburi, nivue moyo wa jaruzi, moyo wa usharati na uzinzi, nivue uongo, nivue hasira. Naomba nipe moyo wa utulivu, moyo wa utii, moyo wa furaha, ili nami wewe ukuwe tegemeo langu, uwe Mungu wangu, nami nikuwe mtoto wako. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye anamwambia, akawaambia, sitawawacha, basi mimi sikutupa, mimi sikukutupa. Mungu anasema hakukutupa. Leo nakwambia wewe, wewe ambaye amekuteua, wewe ambaye ulikubali kumfuata, lakini umeishiwa nguvu, lakini yeye ndiye anawajaza nguvu walioishiwa nguvu, waliofifia na wapa nguvu. Mara nyingi ninasema yeye ndiye ana neno la mwisho juu ya binadamu, sio mganga wa kienyeji. Siku zilizopita mtumishi wa Mungu alielezea akasema waliotegemea mganga wa kienyeji alienda kijiji na sehemu alipokuwa anaenda aliweka matumaini kwa mganga wa kienyeji. Sijui, mara nyingi ninasema sijui kama umeweka matumaini juu ya tumyungu tudogo tudogo, au juu ya mizizi ambayo umepewa, au juu ya mahirizi ambayo unavalia. Kama ndiye atakulinda, ndiye atakusaidia, ndiye atakupa visa, ndiye atakuwezesha. Ninasema ore. Lakini kwa wale wamemtegemea Mwenyezi Mungu, anakwambia usiogope, usiogope, usiogope. Haijalishi hali ni mbaya, haijalishi unapita kwenye changamoto, lakini tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu abadilike, Mungu wetu yupo, Mungu wetu ameketi katika kiti cha enzi. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu usiogope, lakini uzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu, uzidi kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu wetu anatawala, Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu ana uwezo. Yeye ni yule yule kama vile alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Na usiogope, usikate tamaa, lakini mkabidhi, endelea kuomba. Kama ulikuwa unafunga, endelea kufunga. Kama ulikuwa unasaidia, endelea kusaidia. Kama ulikuwa unajitoa, endelea kujitoa. Kama ulikuwa unaamuka usiku kuomba, omba tena. Mungu wetu yupo. Mungu wetu ana mamlaka. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu anaweza utawala. Hataishiwa. Yeye aishiwe na nguvu, mtoto wa Mungu. Yeye apungukiwe. Lakini imani yako, ondoa woga ndani ya moyo wako, ukakaribishe Roho wa Mungu aweze kukuponya, aweze kuongoza, aweze kujaza tena. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unalia?
Ni nani msaada wetu natoka wapi? Ni nani anayotulinda? Ni nani aliyosema usiogope? Mungu anasema ni mimi Mungu niliumba mbingu na dunia, ni mimi Mungu wa milele, ni mimi siishiwe na nguvu. Kwa nini unalia? Unalia, unalia, unaendelea kulia, unaona kwamba ione kesho yako, haone maisha yako yanaelekea wapi, haone uchumi wako unazama, unaolifanya utaufanikiwe, unaolifanya utakuwa na mafanikio. Unakutana na mikoshi, unapokwenda barabarani ni ajali. Umepata ajali mara ya kwanza, umepata ya pili, umepata ya tatu, umepata ya nne, ukaona kama ni kawaida. Unapopeleka gari yako ya biashara ni matatizo, ni shida. Kwa kupanda unaona yote na shuka. Mukaribie Mwenyezi Mungu. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu jambo hilo ambalo umelianza, au umeanza kwa akili yako binadamu, umeanza kwa akili yako ya kibinadamu, lakini leo nakwambia nishirikishe, ninahitaji kusaidia, niambie tatizo lako, niambie ni kitu gani kinachokusumbua. Wewe ambao nimekuteua, wewe ambao umenikimbilia, wewe ambao umekubali kuungana nami, tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana nasema basi usiogope, mimi nipo pamoja na wewe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Usiogope, usifadhaike baba, usifadhaike mama, usifadhaike binti, usifadhaike kijana, niko pamoja na wewe. Unakubali kama Mungu iko pamoja na wewe? Mtumishi wa Mungu ndiye aliongelea tena kuhusu imani. Tuwe na imani kamili, tusikuwe kama imani ya debe, tusikuwe watu ambao tuwa kama ichaka, lakini tunaitwa kuwa na imani, kujua utendaji wa Mwenyezi Mungu, kujua kama tuna Mungu mbinguni, na Mungu wetu anatupenda, na Mungu wetu iko karibu, na Mungu wetu anatutazama masaa 24 kwa 24. Kati ya kitabu hiki cha Nabii Isaya, ninajua nilisema sura ya 49 mstari wa 14, wa 15 hadi 16. Alisema kwamba sitakuacha. Hata mama anaweza kuacha mtoto wake asimuonee haya. Wengi wamewatupa shambani, wengi wamewatupa chuoni, lakini nasema kwamba hata kimutupa asimuonee huruma, lakini mimi sitakuacha kamwe, sitakuacha kamwe, nimekuchua ndani ya viganja vyangu. Kuta zako naziona, naziona kila mara, ziko mbele yangu masaa 24 kwa 24. Mungu anaona kuta zako, anakujua, anajua magonjwa yanakusumbua, anajua kama unahitaji uponyaji, anajua. Lakini unafutafuta uponyaji, kwanza futafuta Mwenyezi Mungu. Kila mara ninasema ukipata Mungu utapata na uponyaji. Ni lazima, kwa kuwa usipoamini, ni kwanza amini neno lake. Neno lake ni uponyaji, neno lake naponya, neno lake nafariji, neno lake ni dawa. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye aliumba ulimwengu kwa kutumia neno, na kaumba binadamu. Kila kitu kimeumbwa kwa neno, kila kitu kimeumbwa kwa neno. Unaaminije neno lake Mwenyezi Mungu? Leo anapokuambia usiogope, unaogopa tena. Muoneshe mkono wako, muoneshe tumbo lako, muoneshe kansa yako, muoneshe ukimwi. Mwambie damu yangu naomba uitakase, naomba unirehemu. Tujipe mfano kwa wengine, tujipe mfano kwa wengine. Tuangalie waliokuwa naomba msaada kwa Yesu, tuangalie jinsi walivyokuwa anasema, lakini tuangalie kwa kuwa yeye halazimishwe, yeye halazimishwe, lakini tumwendee kwa unyenyekevu na utulivu, tukiomba msaada, tujue kama mfano ule wa ule kipofu Bartimayo, ukisoma mstari ule Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 ukifikisha 52, Bartimayo aliposikia Yesu anapita, alipouliza wanaopita ni nani? Lakini alipomwambia kwamba ni Yesu Nazareti, ni Yesu Nazareti, huyu alipaza sauti akasema, Yesu Nazareti ni rehemu, ni rehemu, kwa sababu amesikia kazi zake. Alisikia alipokuwa anapita, vipofu iko inapona, vilema iko inasimama. Tumusifu Yesu Kristo. Mapepo yanakimbia. Alisikia habari yake, na ndio maana aliposikia kwamba watu wanapiga kelele wanapita, akafikia akauliza, huyu anapita ni nani? Kuna nini mahali hapo? Lakini watu wakasema ni Yesu, ni Yesu Nazareti. Haijalishi alikuwa kipofu, lakini moyo wake ulikuwa na imani. Lakini alikuwa na imani, yeye alikuwa na imani, na ndio maana akapaza sauti, Yesu Nazareti unirehemu. Leo unamwambia nirehemu, yeye Yesu anakuambia usiogope, lakini unamwambia nirehemu. Walimfunga kama kufunga midomo, wakamnyamazisha, lakini kwa sababu alikuwa na ujasiri, alikuwa na ujasiri, alikuwa anajua, ninajua naopita, nimesikia habari yake, nimesikia alipopita. Waliona utukufu wake, waliona miujiza, walipokea uponyaji, walipokea uponyaji wa roho na mwili. Naye akasema hii ni hiyo siku yangu, mnaninyamazisha ninyamanze, na nimesikia ni Yesu Nazareti. Unatajaje huyu Yesu? Unafikiriaje kujuu ya Yesu huyu Nazareti? Kama anaweza kukusaidia. Huyu kipofu aliendelea kupiga kelele kufika Yesu akamwambia, mwambie aje. Na akamwambia jipe moyo, jipe moyo. Lakini leo nakwambia kwamba usiogope. Unaona kwamba Mungu hawezi. Unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaamini mizizi kama itakusaidia. Utaamini tu Mungu, Mungu tena utupigia magoti na kufanya walichokuelekeza, ukiamini kama tutakusaidia. Ore ore. Lakini yule ambaye amemtegemea Mwenyezi Mungu, neno la Mungu inakuja kusaidia leo. Usiogope na usifadhaike. Ninaijua shida yako, ninajua tatizo lako, ninaona, nimesikia kilio chako. Kabla hujaanza kuomba, alivyomwambia Danieli, nilisikia maombi yako. Na wewe mtumishi wa Mungu, na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, amesikia kilio chako. Kabla hujaanza kulia, kabla hujaanza kuomba, kabla hujaomba msaada, lakini uwe imara na uzidi kumtumaini na ukujue kwamba yeye anasema nitakumalisha, nitakusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu, mkono wenye nguvu, mkono wenye ushindi. Ni mkono wa mwana wa kondoo, ni mkono wa Yesu Kristo, yeye aliyo Alfa na Omega. Mutegemee Mwenyezi Mungu, hautaaibika. Tegemea kwa maisha yako, mukabidhi ndoa yako, mukabidhi watoto wako, mukabidhi biashara vyako, mukabidhi kompanyi yako, mukabidhi kazi unayoifanya, mukabidhi ofisi yako, naye ataisimamia. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo akikuwa pamoja na wewe, atakutetea, atakulinda. Yeye ndiye aliyo na ulinzi wa kutosha. Binadamu hawezi kukulinda. Binadamu tunajua, tunafahamu kuna wengine wana walinzi, wanalindwa na wajeshi, lakini Mungu asipokulinda, Mungu asipokulinda, na wanaolinda wanakesha kwa bure, kama katika Zaburi ya 127 maandiko yasemavyo, Mungu asipoulinda mji, Waulindaye wanakesha kwa bure. Mungu asipoijenga nyumba, wajengaye wanapoteza muda. Tumusifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Tumupe nafasi ya kwanza, tumwachie, tumutegemee, tukubali, lakini tujue kwamba anachokikataa ni dhambi. Tukijitenga na dhambi, tukijitenga na dhambi, Mungu atakuwa pamoja nasi. Mungu ataishi pamoja nasi. Mungu atatusaidia, atasikia kilio chetu kama Zaburi inavyosema. Zaburi ya 50 mstari wa 15, niite katika taabu nami nitaitika, nitakusaidia. Niite katika taabu nami nitakusaidia, nitaitika. Inawezekana uko katika taabu. Neno hili ilikuwa ujumbe wako kufariji, wako kuinua tena, usimame imara, ujue Mungu wetu hapungukiwe. Mungu yupo, ni yule yule alivyokuwa jana na leo na kesho na hata milele. Na ndiyo maana hatuna hofu, hatuna hofu, kwa kuwa tuna matumaini na Mungu wetu wenye nguvu. Mungu wetu anawapa nguvu waliofifia, waliopungukiwa na nguvu, kwa kuwa yeye hapungukiwe na nguvu, na njia zake hazipimwe, na njia zake hazipimwe. Yeye hapungukiwe na nguvu na siku moja. Ni yule yule, ni yule yule, njia zake hazipimwe. Roho, njia za Roho Mtakatifu hauwezi kuzipima. Mungu anamwaga Roho wa Mungu, anamwaga Roho kama vile anavyotaka juu ya watoto wake. Inawezekana, hauwezi kuzipima. Mungu kazi zake hauwezi kuzipima, lakini yeye ndiye aliyo na neno la mwisho. Mungu ana neno la mwisho juu ya binadamu. Unaamini hilo? Yeye ndiye aliyo na neno la mwisho juu yangu na juu ya wewe baba na juu ya wewe mama na juu ya wewe kijana na juu ya wewe binti. Na usiogope wanaokuambia usiwe utaolewa, hautaoa. Ni nani? Ni nani aliyo na neno la mwisho? Ni nani anaweza kuamuru? Ni nani anaweza ukataza? Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye na uwezo kutenda analolitaka mbinguni, duniani, vilindini, chini ya dunia. Hana uwezo kutenda analolitaka. Yeye akakuahidi atakusaidia, atakusaidia. Ukiendelea kumtegemea, hakuna aliyomtegemea aliyofadhaika, aliyoaibika. Ukimtegemea kwa imani, ukiondoa moyo wa woga, ukiondoa moyo wa manunguniko, unaponungunika, kila mara ninawakumbusha, manunguniko hamwite Mungu. Hakuna mafanikio katika manunguniko, ni kuharibika. Wana wa Israeli walinungunika wakaangamizwa. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Endelea kusema Mungu, hata hali iko mbaya, lakini ninajua ungali katika kiti cha enzi, ungali unatawala, wewe ndio una uwezo. Utaona mafanikio, utaona mafanikio. Endelea kumshukuru na kumwabudu, endelea kumusifu na kumuhimidi. Mungu anashuka na atakutawala. Soma maandiko, waliomtegemea, waliomwita katika maombi, na Mungu alionekana, aliwasaidia. Hakuna kuachilia. Na hata mitume alikuwa kwenye changamoto, walimuomba Mungu akisifu na kuabudu. Hata Paulo na Sila katika gerezani, kwenye jela, waliendelea kuomba, kusifu na kuabudu. Kilichotokea mlikisikia. Maandiko yanasema kwamba na gereza ikajifungua, milango ikafunguka, jela ikakuwa wazi. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, jiweke, ujue kwamba leo ili ni neno lako ya kukutoa na kukuondolea hofu, ili urudie kusimama imara tena, urudie kumtumaini Mwenyezi Mungu tena, urudie kujua kwamba tuna Mungu mbinguni, urudie kutambua kwamba Mungu wetu hapungukiwi na nguvu.
Urudie kujua kwamba yeye anaweza. Urudie kujua kama yeye anaweza, ana uwezo. Tuna imani na damu ya mwana wa kondoo, tuna imani na damu ya Yesu. Sijui wewe unaamini damu ya Yesu namna gani? Sijui wewe unaitegemea namna gani damu ya Yesu. Sijui, lakini mimi ninajua uwezo na damu ya Yesu. Hii damu inaweza kukusaidia kuponya roho, mwili, kukusaidia. Ita damu ya Yesu ndani ya ndoa yako. Ita damu ya Yesu ndani ya familia yako. Ita damu ya Yesu ndani ya ofisi yako. Ita damu ya Yesu ndani ya viongozi wako. Ita damu ya Yesu ndani ya taifa yako. Ita damu ya Yesu ndani ya uchumba wako. Ita damu ya Yesu ndani ya uchumi wako. Ita damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu na mamlaka. Inabadilisha, inafanya mambo yote kuwa, inabadilisha mambo, inaponya, inasafisha, inanena mema, inanena amani. Ni damu ya Yesu, si damu ya mnyama. Nasi tunaenda kuomba. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa, basi weke magoti uombe pamoja nami. Amesema kwamba usifadhaike na usilie, nitakusaidia, nitaingilia magonjwa yako. Nimeona magonjwa yako umeniletea. Yeye anasema nitausaidia, ninataka nikusaidie. Haijalishi uko katika koma, haijalishi umesumbuliwa na korona virusi, muda huyo upumue, unasumbuliwa na kansa, kisukari kimepanda, damu imepunguka, uko katika koma, umeongezewa damu, huko unapumulia katika mipira, tumbo hauna, kuna vidonda, kuna maumivu. Muda huyo hawezi usema, hawezi kujitikisa, lakini itegemea damu ya Yesu. Hii ni damu ambayo si damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, au sio damu ya binadamu, lakini ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mwana wa Mungu aliyojitoa, aliyotupenda, akatoa uhai wake. Tuitegemee damu hii. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Ujiweke wazi, mwambie Yesu, nitembelee, naomba damu yake nitembelee. Inua mkono wako maana unapoumia, weka katika, kama ni mishipa ya macho, kama ni meno, kama ni mafua, weka kwenye fua na uite damu ya Yesu nifungue. Itakufungua, utapumua salama, itaachilia yale yalikuwa amefunga, hataachilia. Weka mahali pale unasikia maumivu, mahali unako unasikia vichomo ndani ya ruavuni mwako, weka juu ya tumbo lako. Wewe ulio na maumivu ndani ya tumbo lako, ukaita damu ya Yesu, useme damu ya Yesu nifungue, damu ya Yesu teketeza maumivu ndani ya tumbo langu, damu ya Yesu fungua alivyofungwa. Achilia damu ya Yesu fanye kazi. Kubali, jaribu, mwambie ninakuhitaji. Mwambie anyoshe mkono juu ya goti lako, anyoshe mkono juu ya ubavuni mwako, anyoshe mkono juu ya kiuno chako, juu ya meno yako. Damu ya Yesu, ninaenda kuomba. Mwekee mgonjwa huyo mwingine ambao unamtunza hospitalini, unamuunguza huyo mahali ambapo ulipo, hapo nyumbani, mahali popote, basi mwekee mkono mwingine, kama ni mtoto wako, kama ni mtoto wako. Au wale ambao wamesema kwamba wameamka mekuta wamenyolewa nywele, usiogope. Kuna damu ya Yesu, kuna Simba wa Yuda, Yesu Nazareti. Inua mkono juu ya kichwa cha mtoto wako, hawo huyo, ita damu ya Yesu. Tunaenda kufunga mamlaka yote ya kuzimu, yale yote yaliyotamka juu yako, yale yote yaliyonenwa juu yako, anafungwa. Tunamwita Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunaita damu ya mwana wa kondoo ikatende mema, ikanene mema, ikaleta amani tena ndani ya ndoa yako. Shika cheti cha ndoa, shika pete ya ndoa. We unahitaji kazi, shika cheti chako.
Tegemea, aliyo na kazi zote ni Mungu. Anaongoza viongozi wote wa duniani ni Mungu. Yeye ndiye aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu, juu ya mambo yote yanayotendeka ulimwenguni hata na mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Najisikia kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante. Asante juu ya neno lako. Asante kwa neno lako inaenda ufungua wengi na kuwatia moyo, inaenda kuwafariji, inaenda kuwatia tena moyo. Wamesikia neno lako kama wewe ndiyo Mungu mfariji wetu, wewe ndio msaada wetu. Umemwambia kijana huyo, baba huyo, mama huyo asiogope, asiogope, unakwenda kumsaidia. Baba, usinyamaze kimya, ingilia Baba maisha yake, ingilia magonjwa yake, ingilia ndoa yake, ingilia kazi yake, ingilia wafanyakazi wenzake, ingilia watoto wake, ingilia Bwana, ingilia Bwana, ingilia Bwana viungo vya mwili wake vinaomuumiza Bwana, mahala ambapo anasikia maumivu katika muda na saa hii. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya jina lako, na usinyamaze kimya. Wale wamesikia neno lako, wamekubali kuachana na uovu, wamekubali kulishika neno lako, wamekubali kubadilika. Bwana, ukawachilie moyo mpya, ondoa moyo ulikuwa unawafunga, moyo ulikuwa unawatenga na wewe, moyo ulikuwa unawapeleka katika waganga wa kienyeji, moyo ulikuwa unawapeleka, moyo uliwasababisha watende uzinzi, wafanye usharati, wamsaliti, asaliti mume wake, asaliti mke wake. Muda na saa hii amekubali kuweka agano mpya, amekubali kukutegemea wewe peke, aliyokuwa ametegemea mizizi, amekubali kuivua, amekubali kuiunguza, amekubali kuiondoa ndani ya nguo yake, amekubali kusema ukuwe Bwana na Mwokozi. Bwana, toa lile jiwe, toa jiwe liko ile jiwe ambao kwa limekaa ndani ya moyo wake, inasababisha asiweze kuamini, asiweze kujua kama wewe ni Mungu unaoweza. Muda na saa hii ninaomba rata santoloko tirikatako rokotoko, toka kwa jina la Yesu. Pepo kahaba, pepo ya wizi, pepo ya uzinzi, pepo ya usharati, pepo ya uongo, ya kiburi na hasira, ya majivuno, yaendelea kutoka katika muda na saa hii. Toka ndani ya baba huyo, toka ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, binti huyo. Hiyo sio manyumba yako, hiyo sio nyumba yako, hiyo sio makao yako. Ondoka kabisa, achilia katika muda na saa hii kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninapanda moyo mpya, moyo wa utii. Yesu alisema kwamba nitawanyunyuzia maji, nitawapa moyo mpya. Achilia moyo mpya ndani ya mtoto wako ambaye amekubali, amevua mahirizi, ameyaunguza, amekubali kuyavua, amekubali kukutegemea, amekubali kuacha usharati, amekubali kuacha uongo, majivuno, amekubali kuacha kiburi, hasira, amekubali kusamehe, amekubali kusamehe, amekubali kusamehe. Basi panda moyo mpya, nyunyuzia maji yako. Roho Mtakatifu kaingie ndani ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Dada la santa tanto loko tanta raka tanto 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 rika tanto raka santa raka tanto. Endelea kuweka moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo wa furaha, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa upendo. Tatarakata koroko tako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Tiritato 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 tiritato, pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako ambayo umewafanya viumbe vipya, ambao umewafanya viumbe vipya. Achilia waendelee kuwa pamoja na wewe, walinde. Ulisema Bwana Yesu, maandiko ulisema aliyowakupa ana nguvu, ana nguvu kuliko ya ule wa ulimwengu. Walinde watoto wako waliokubali kuungana na wewe, waliokubali kurudilia, walindishe mkono wako wenye nguvu. Basi ninawaleta walio wagonjwa. Tazama Bwana Yesu, sinyamaza kimya. Aliyoweka mkono wake mahala anapoumia, aliyoweka ndugu yake, hajalisha tumbo inaenda kuachilia, haijalisha kansa inaenda kuachilia.
Ambaye ameweka juu ya tumbo lake, ambaye amevimba mguu, ambaye na maumivu ndani ya mguu wake, ndani ya goti lake, ndani ya jisho lake, ndani ya mkono wake, ndani ya ruafuni kuna vichomi na mchoma, hana mamu, hana nguvu, hana kuemekata, anasikia pumzi na tau katika. Na wale waliokuwa nasumbuliwa na coronavirus, najua damu yake inatosha Bwana Yesu. Ninaita damu yako, sio damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya nguruwe, lakini ni damu inayofungua. Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kudondoka na ushiwe katika muda na saa hii. Kutana na mama huyo, baba huyo, kijana huyo anakungojea, amewekea mkono mwingine, iko ati anasubiria operation, anasubiria operation. Mwingine ametamkiwa, mwingine ameambiwa aweza kaishi, lakini Yesu katika muda na saa hii, achia damu yako. Nahitaji damu yako kwa ajili ya mama huyo anaosumbuliwa na tumbo, kwa ajili ya baba huyo anaosumbuliwa na tumbo, kwa yule ambaye tumbo imevimba, kwa yule ambaye katika muda na saa apumue, kwa yule ambaye katika muda na saa iko kwenye koma. Ninaachilia damu yako Yesu Mesia, damu yako inatosha. Nina imani na damu yako, nimejua nimeona kazi zake, nimeona damu yake ikitenda makuu na maajabu. Na usinyamaze katika muda na saa hii, damu yako achilia ikapite, ipite ndani ya tumbo hiyo, ipite ndani ya malasantorokoterakatatarikatasorokotisi rikasarokosarakasiriakasarokositi rakatakorokotirikasanta. Damu yako Bwana Yesu ipite ndani ya tumbo ya baba huyo, ipite ndani ya tumbo ya mama huyo, ipite ndani ya mguu wa mama huyo, ipite ndani ya goti lake, ipite ndani ya ruafuni mwake. Rasantorokoterakatorokotiki rikatakoso igakate. Damu yako inatosha, inatengeneza, inatibu. Endelea kutibu Bwana Yesu, endelea kuachilia damu yake, achilia damu yako Bwana Yesu ndani ya macho ya mama huyo, ndani ya mishipa yake, ndani ya mifupa yake, ndani ya ruafuni mwake, ndani ya mikono yake, ndani ya ziwa lake. Takasa damu hiyo, safisha damu hiyo. Damu ya ukimwi inasafishwa, damu ya ukimwi inasafishwa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Niachilia damu ya utii, niachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaponya kansa, inakimbia vidonda vya kansa vinakauka. Ninakausha kwa jina la Yesu, nakausha kwa jina la Yesu vidonda vya kansa, vidonda vya kansa, kansa iliyo katika Helsen, kansa iliyo katika kichwani, kansa iliyo katika kichwani, kansa iliyo katika ziwa, kansa iliyo katika kizazi, ninatenga kwa jina la Yesu. Ninafutisha damu ya Yesu. Tanto tirikato tanta tanto tanto tanto, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninatamka ushindi. Asante Bwana Yesu, asante kwa kansa hiyo, asante kwa ambao umeponya. Ninazidi kabisa Baba, walio katika ndoa, walio na tatizo ya uchumi, walio na tatizo ya watoto, usiachilie kamwe. Achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaachilia amani kwa damu ya Yesu, ninaachilia amani kwa damu ya Yesu. Aliyokuwa katika muda na saa hii, angalia wametengana, Ibilisi amepata nafasi. Angalia hawalale pamoja tena. Angalia kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya kumsaliti mke wake, mume wake, kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya fedha. Lakini muda na saa hii ninatangaza amani ndani ya nyumba hiyo, ninatangaza amani ndani ya nyumba ya baba huyo, ninatangaza amani ndani ya nyumba ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pepo kahaba, pepo ya utenganisho, toka kwa jina la Yesu. Achilia familia hiyo, achilia familia hiyo, achilia mama huyo, achilia uchumi wa baba huyo, achilia uchumi wa mama huyo, achilia kwa jina la Yesu, achilia ofisi hiyo, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia kabisa. Hapo sio makao yako. Tita toroko tirikatato tirikatato tarakatato roko tirikata, achilia. Hauna nafasi, hauna nafasi ndani ya uchumba huo, ndani ya nyumba hiyo, ndani ya ndoa hiyo, ndani ya watoto hao, kwa sababu nimeifunika kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Wewe urudishwe heshima kwa wale ambao umewaponya, wale umewasaidia, wale umewatawala. Usisahau wafungwa, usisahau walio katika matatizo na yale yote ambayo sikuweza kutaja, mahitaji yote Baba ambayo sikuweza kutaja, unayajua na kuyatambua.
Basi wewe ukakamilishe kama unavyotaka, wasaidie watoto wako kama vile kupendezavyo. Nami ni chombo, utukufu na heshima vitazidi kurudilia, shukurani itazidi kurudilia wewe. Nami niko chini ya miguu yako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana na mahali ulipo. Lakini endelea kuomba na kujitenga na uovu, ukijua mimi na wewe ni wasafiri. Duniani sio makao ya ukaa milele, lakini jijengee nyumba huko mbinguni kwa kutenda mema, kwa kuonea huruma maskini, yatima na wengine, kujiepusha na uovu wote. Na ndipo na siku moja tukutanie mbinguni, tukutanie mbinguni tutakapoimba bila changamoto masaa 24 kwa 24 kuabudu na kusifu. Basi naamini kwamba Mungu atendea utendea makuu na maajabu. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, baba, kaka, dada, kijana, lakini na mimi ninakupenda. Nikutakia wakati mwema, kazi njema. Tutazidi Mwenyezi Mungu akipenda siku ya kesho. Amina. Kwa heri, ubarikiwe mtoto wa Mungu.